Tayari AI is taking jobs kama nilivyozungumza kwa ni China, kwenye hotel attendant are robots, wanakuhudumia kuanzia chakula, yaani unaagiza tu pale online, ukibook yeye ndio inakuletea. Una shida mswaki, ukipiga simu anakuja AI robot, AI ambayo ni AI powered, inapanda lift yenyewe, inashuka mpaka kwenye mlango, haikosei. So yule alikuwa ni attendant, mtu alikuwa na ajira tayari, ile ajira imeshapotea tayari. Usafi, nilikuwa jiji moja la Shenzhen kule China. Usafi kwenye uwanja wa ndege not binadamu. Tanzania bado tunatumia binadamu, ila ni robot machines ambayo yeye ndio inafanya usafi kwenye maeneo yote. So kadha wa kadha kwenye maeneo mengi tayari AI kuna job inachukua. Ndio maana juzi mwaka 2004 na mwaka jana Amazon ilitangaza kufukuza kazi wafanyakazi 100,000. 100,000 walifukuzwa kazi. Kwa nini AI Amazon ilideploy AI powered robot 150,000? Watu wakawa wamekaa kwenye mageti ya Amazon wanalia, wanalalamika, hawaamini yani. Waliambiwa robots are coming, AI are coming. Watu ndio walikuwa kwenye kundi la kwanza mindset kwamba hiyo iko mbali sana bwana, sisi Afrika hiyo labda mjukuu wangu na kijukuu zangu it's not near. Hapo siku bam imemtokea usoni kwake. So it is true that kuna very specific jobs will be taken. And I don't know if that is your job.